Wewe hauna mamlaka ya kufika kwenye mti wetu wa uhai.
Na nyinyi hamna mamlaka kushikilia fimbo kwa sababu sio ya kwenu,
Ile fimbo ni ya Malkia Msafi. Wewe ni jini mchafu, unataka kuipeleka huko kwa ajili gani fimbo nzuri?
kwa sababu fimbo ndio ilikotokea.
Ninakuamuru rudi ulipotoka mara moja, na usipofanya hivyo nitateketeza maisha yako sasa hivi.
Sirudi.
Ondoka mara moja.
Eti unanitishia kunizuru. Nipishe nipite.
Hii njia ni ya wasafi tu, wewe ni mchafu. Rudi haraka, rudi, ondoka.
Sawa, naondoka. Nitarudi kwa nguvu nyingine tena.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
unajua kipindi unaumwa, ulivyoanza kuumwa, unajua ulivyoanza kuumwa, mimi nilitoka hapa nikaelekea kwa mtabiri. Nikakutana na mtabiri, akanipa maagizo kama nilivyokuambia kwamba inabidi niende kwa wajadi nikachukue fimbo ambayo amekuja nayo mdogo wake Masailo nimpelekee. Sasa kwa wajadi nilienda. Nilivyoenda kwa wajadi, nikaenda nikakutana na mtabiri, nikampatia ile fimbo. Na mtabiri akaniambia kwamba ukiwa unarudi nyumbani kwako utamkuta mkeo kashapona. Sasa narudi hivi nikakutana tena na mtabiri, ananiuliza kwamba hiyo fimbo ambayo ameniagiza iko wapi. Kiukweli kikitu mimi kilinichanganya kidogo na kimenichanganya sana, kwa sababu yeye kaniagiza, nimempatia, alafu tena nakutana naye ananiambia kwamba ameniagiza fimbo na bado sijampatia. Sijui unanielewa ninachokwambia. Sasa baadaye, baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kama tukawa tunakwazana hivi kidogo, pale pale mtabiri alibadilika, alikuwa mwanamke. Huyo mwanamke sijawahi kumuona kwenye kijiji hichi, na amevalia mavazi ambayo mimi sijawahi kuyaona hata siku hii moja. Sasa najaribu kufikiria mara mbili mbili kwamba huu ni mchezo, kwamba kuna mtu anahitaji hiyo fimbo lakini anatumia umbo la mtabiri, kwa sababu mimi sijawahi kumzoea mtabiri akivaa cheni wala kuvaa pete, lakini yule amevaa pete, amevaa cheni. Yani mtabiri kavaa cheni, kidani, ana kidani shingoni na ana pete mkononi.
Sasa mume wangu, hapo kutakuwa na tatizo. Na inaonekana hiyo fimbo ni kitu cha muhimu sana kwa hao watu, na ndio maana kinatafutwa. Sasa mimi ninachoona hapa, tukiendelea kujadili hatutopata majibu. Hapa twende kwa Wajadi ukamwelezee kila ulichokiona, na imani tutapata tu majibu na atakuelewa. Kama wanaume mtajua sasa mwanzie wapi mmalizie wapi.
Sasa kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa, wajadi naenda kumwelekeza vipi? Hali ya kuwa yeye mwenyewe kajitolea, kaenda kuchukua fimbo ndani, kanipatia mimi nipeleke kwa mtabiri, na mtabiri nimekutana naye nimempa hiyo fimbo, lakini kuna mtabiri mwingine ana umbo la kike. Sasa mimi najiuliza huyo ni mtabiri, sijui ni jini. Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa mtabiri wa kweli yuko wapi, wa uongo yuko wapi? Nashindwa hata kujua.
Kwa kweli fimbo ilikuwa kwako, mimi na imani hawatakosa cha kufanya na watakuelewa. Kwa hiyo mume wangu, hapa twende kwa Wajadi, maana tukisema tuendelee kubishana hapa, kuulizana, hatutopata jibu lolote. Tutabaki tutasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, mwishowe. Kwa twende kwa Wajadi.
Sawa, twende.
Ndio hivyo brother. Yeye Sarwat tutakuwa naye kwa muda wa siku 3 tutakuwa huko. Na huko alipo atakuwa anajazwa nguvu kwa ajili ya kukabiliana na adui. Unajua kaka, mambo yote yalikuwa yanaendelea, kumbe Sarwat alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na kuhani, yani mtabiri wa hiki kijiji. Walikuwa na ukaribu sana, wamepanga mipango mingi sana. Sasa hivi wapo kwenye kuitekeleza sasa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa Sarwat hapo umuoni, yuko wapi, usishangae, yupo kwenye mti mkubwa wa uhai wa kijiji hiki. Ndipo alipo sasa hivi. Na ukienda hivi huwezi kumuona. Yuko kule anaongezewa spidi na uwezo wa kuweza kukabiliana na hao majini wabaya. Lakini mimi kila siku lazima niende asubuhi na jioni. Kuna vitu natakiwa niende nikaviongee pale na kufanya. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa nataka nikwambie hili, ukiona labda sipo usije ukashangaa badogo ameenda wapi na vitu kama hivyo. Lakini amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi katika hilo mdogo wangu sina kipingamizi, kwa sababu hili jambo jinsi lilivyokaa, yani kwamba mimi binafsi linanipa wakati mgumu kutokana na wanakijiji wenzangu tuliokuwa hapa. Lakini kama unaniahidi ni hivyo, jambo litakaa sawa na unaona mwelekeo uko sawa sawa, basi mimi siwezi kuweka kipingamizi tena yoyote kwa hili. Mimi ninachohitaji wewe upate amani, mimi niwe na amani, pia na wanakijiji wenzetu wote tuishi kwa amani, kuliko hivi tunavyokwenda au mambo yalivyo. Kiukweli wanakijiji wenzangu wananiangalia kwa sura tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tupo pamoja, wewe lifuatilie kadri unavyoweza.
Mimi nashukuru sana bro, nashukuru sana, nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Mimi naamini sasa tunakwenda kupata amani. Amani ya kijiji, amani ya sisi pia binafsi.
Wanamwita shemeji Nyabwala. Kweli. Bwana shemeji. Wanamwita shemeji Nyabwela. Vipi? Mbona uko peke yako?
Wewe unataka mimi kila nikitembea niwe natembea na kijiji kizima, si ndio?
Kwa sababu wewe nimekuzoea ukiwa na dadangu mnafanana, mnaendana kama malaika.
Alafu pia issue ya dada yako huyo, yani hapa napokuambia haitotokea tena nikatembea na dada yako, kwa sababu kitendo alichokitenda kwangu mimi huyo dada yako, kama ningekuwepo labda mimi ndo mwanaume mwingine na miliki si gobole na miliki si mtutu, nilikuwa nimeshammaliza. Hawezi akanifanyia hivi mimi dada yako wewe.
Kwa hiyo bwana shemeji, kama ameliwa mara ya kwanza, unataka aliwe mara ya pili.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Ukweli ndio huu. Labda alienda kuonja vya mjini vikamfanya anogewe, ndio ikawa hivyo.
Unajua wewe ufupi wako na akili zako zinakuwaga hivyo hivyo. Fupi fupi fupi. Yaani unaga mawazo ya kuendelea marefu, yani kwamba uwaze kitu ambacho kirefu cha kuendelea. Yaani unawazaga ujinga tu. Yaani kwa hiyo yani kumwachia kwa ina maana huko unamaanisha kwamba ndo wanamla, si ndio? Nakuuliza wewe, wanamla huko?
Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo ulikuwa unawazaje sasa?
Cha kukushauri kitu cha msingi bwana shemeji. Unatakiwa ukae na familia kwa pamoja, kwa sababu kakake nipo, kila kitu tutakiweka sawa. Hivyo hivyo.
Yaani unajua sijui umekutwa na jini gani siku ya leo. Alafu sijategemea kama unaweza kuongea vitu kama hivi. Unajua kitu ambacho unachoniambia najaribu tu kukilazimisha kukikwepa, lakini kinaniingia akilini unajua. Emsikia, umenipa wazo zuri. Mimi nachoona cha msingi ngoja nipeleke jembe. Haiwezekani nimwache mke wangu hivi. Si tumelana? Ngoja nipeleke jembe afu tufanye mazingira tuende kwa ajabu.
Haina noma. Kila kitu kitakaa sawia. Haina noma. Bwana shemeji. Limeisha.
Hilo limeisha basi.
Haina noma.
Huu wakati mwingine ni kawaida yangu lazima nifike hapa.
Kufika hapa nazungumza na nyinyi. Najua fimbo iko sehemu salama na SARWAT wangu pia yuko sehemu salama. Hiyo ni kwa ajili ya ushindi ambao ninaohitaji. Kila nguvu mbaya nizishinde mimi pamoja na SARWAT. Hilo kwa ajili ya ulinzi. Mimi pamoja na SARWAT na wanakijiji wote. Si kwa ubaya tu, kwa ajili ya kupambana vita na watu wabaya na viumbe vibaya. Ni kawaida na kanuni, lazima nifike hapa kila asubuhi na jioni kwa ajili ya kufanya hiki ninachokifanya. Nguvu ijazo katika fimbo, nguvu ijazo katika mwili wa SARWAT. Na mimi pia nitapambana kupitia Qur'an tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sintokuwa nyuma. Natii na kufuata yote ambayo mnanielekeza. Nimekubali kumbeba SARWAT kama mwanangu. Nimekubali kubeba fimbo hii kama ulinzi wangu. Na Qur'an tukufu ndio mwongozo wangu. Tutaonana wakati mwingine.
Sada.
Wewe vipi? Mbona unasimama ghafla njiani hapa?
Mume wangu, hujasikia sauti? Mbona nimehisi kama kuna mtu ananiita.
Huyo mtu yuko wapi hapa? Ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu. Hebu nisikilize, mimi mwenyewe hapa nishakutana na mambo kibao. Naomba tuondoke. Hivi Sada una matatizo gani? Kwa nini ongee mara mbili mbili hapa hapa, si ndio?
Hivi ni kweli usikii sauti Isa? Yaani mimi nisikie afu usisikie kweli? Mimi nasikia kabisa naitwa, kwani mimi sina akili?
Sikiliza nikwambie. Huyo mtu hapa mimi simuoni hapa. Wewe unasema umeitwa, mtu huyu yuko wapi hapa? Tunasimama simama njiani. Huko nilikotoka mimi nimepigwa mbao huo, wewe ungepigwa wewe. Saizi tushakufikia. Hebu tuondoke huko.
Habari Masailo.
Habari yangu nzuri. Wewe nani?
Oh, mimi naitwa Sulia.
Sulia? Sikukumbuki.
Tulishawahi kuonana kabla? Mbona kama sikufahamu?
Kweli unifahamu, ila mimi nakufahamu. Nimekuwa nikikuona mara kwa mara.
Sawa, haya. Ulikuwa unasemaje Suria?
Unamfahamu Sarwat?
Sarwat ndio nafahamu.
Hadija?
Hadija. Unamzungumzia Hadija jini?
Shamira?
Shamira pia namfahamu ndio.
Hao wote ni ndugu zangu.
Wanasemaje? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe ni jini, si ndio?
Ndio, mimi ni mwana wa majini.
Hapana.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.